Ni katika mpango wa kuwasajili wanachama wa Maendeleo Chap Chap kitaifa, Gavana Mutua akiendeleza kampeni eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi.
Mimi nimekuja hapa kuandikisha, niko na chama inaitwa Maendeleo Chap Chap. Hii ni chama cha National Party. Last election ilikuwa miezi 3 kabla ya kura, tulipata 4 parliamentary seats, Lamu, Tana River, Baringo ya Kati na Mwala. Tukapata over 40 MCA seats across the country. Na tulikuwa only 3 months old. Kwa sababu tunataka watu waliona ni chama cha kuleta maendeleo. Sasa tunataka hiki chama ndio kitawale Kenya 2022, ndio tuendelee na maisha mazuri. Kwa hivyo hapa nimekuja kuandikisha, tumeanzisha mlengo wa watu kujiandikisha waingie Maendeleo Chap Chap.
Mchakato ambao unatajwa kutumika kama ngazi ya kumsaidia kuwania urais mwaka wa 2022, akitumia fursa hiyo kuwasihi wananchi kuwachagua viongozi walio na sera.
Na mimi nimekuja hapa kusema ya kwamba we need better choices in this country, not the ones we have been given all the time. Kwa hivyo nahimiza viongozi tuanze kuongea kuhusu uchumi, tuanze kuongea kuhusu pesa, tuanze kuongea mahali tuwapeleka Wakenya.
Aidha, Gavana Mutua hakusita kusema kuwa ukabila usikuwe kigezo cha kumchagua kiongozi.
Shida ambayo tuko nayo Kenya si ya viongozi, ni yetu wananchi. Kwa sababu sisi ndio tunawateua viongozi. Sisi ndio tunateua viongozi kwa mlengo wa kiukabila. Unamwangalia mtu ni huyu. Huyo mtu amekuwa kwa serikali miaka nyingi, hakuna kitu amefanya, na unasema huyo ndio tunamuunga mkono kwa sababu ni kabila langu.
Ameelezea nia yake ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao na kuomba vijana kumuunga mkono, akieleza kuwa ataafikia matamanio yao.
Vijana hapa wameniambia hawajakunywa chai, akina mama duka hapa hakuna biashara, kuna njaa. Na hii ni culture hii ya handout. Mimi kawaida mimi sipeani handout, sababu hii culture ya handout ndio inawaumiza. Tunataka viongozi wanawapatia hand up. Anakupatia ndoano, una nini? Unapata samaki. Si samaki wa leo na kesho uko na njaa.
Faith Ndeto, Undugu TV.